A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na nguvu zake na uwezo wake wa kutuwezesha kufanya ibada zetu, kufanya khairi zetu na kutafuta yale mema tukayafanya na maovu tukayaacha, si kwa nguvu zetu wala uhodari. Lakini unapoweza kufanya lolote lile ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa msaada wake na nguvu zake na mapenzi yake kakujalia. Napenda tuzungumze kidogo kukumbushana vipi tuzihifadhi khairi zetu tunazofanya. Khairi nakusudia ikiwa ni ibadat za sala, za siyam, zaka, haj, zozote, kusoma Qur'ani, kufanya adhkar, hizi ibadat. Lakini katika khairi pia kuna khairati tunafanya zile nyingine za kutafuta ilmu na tukawakumbusha wenzetu, za kuwasaidia wenzetu, ya ama kipesa, ya ama kinguvu, ya ama kinasiha. Sio kwa uhodari wetu sisi ndo tunayafanya yote hayo, la, lakini taufik min Allah. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu atujalia tumefanya zile khairati nyingine, sikusudii tu ibadat. Tuseme wewe ni mtu unapenda sana kutoa na kusaidia watu, vipi utazihifadhi au vipi utahifadhi amali hiyo? Mwenyezi Mungu akujalia wewe ni mtu unapenda kusaidia watu kipesa, unawapa pesa, unawanunulia chakula, unawatafutia maskani. Vipi basi uweze kuzihifadhi khairi hizi baada ya kuzifanya? Maanake lazima tukumbuke Iblisi mbaya, huyu shetani ni adui yetu, si rafiki yetu. Na mara nyingine anakuhimiza kufanya khairi. Nenda msaidie fulani, mpelekee chakula, hana chakula, ana mayatima. Nenda msaidie fulani ni mgonjwa, nenda kaa naye, nenda mpikie chakula, nenda mpelekee hichi, nenda mfanyie hivi, nenda msaidie mtoto wake anataka kusoma, hana pesa, na mengi anatuhimiza mazuri. Lakini baada ya kuyafanya mazuri haya, akaja akakujia tena kwa nyuma, wewe hauna habari, maanake hatujui vipi anatuingilia. Akakwambia, kwa nini huwaelezei watu kama wewe ndio unamsaidia fulani? Wewe ndio unampelekea chakula, wewe ndio unamsomeshea watoto wake, wewe ndio unamsafishia nyumba, wewe ndio unamfanyia hivi na hivi na hivi. Waambie watu. Basi ukajikuta wewe unayasema na unayatangaza yale mazuri uliyoyafanya. Na hii saraha ni amal baina yako wewe binadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafanya kwa lillahi ta'ala, hakukulazimisha yule mtu. Kaja labda kakuomba msaada, lakini hajakulazimisha umpe. Kakuomba msaidie, lakini hajakulazimisha. Kwa hivyo wewe umefanya kwa mapenzi na umefanya lillahi ta'ala, unataka thawabu zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tena Iblisi akatuharibia, tukatangaza. Hata inshallah tusitangaze kwenye WhatsApp wala nje, lakini ndani ya family tukasema mimi ndiye namsaidia fulani, mimi ndiye namfanyia fulani, mimi ndiye nampa fulani, msimuone vile ana dhiki hivi na hivi na hivi, fulani kanijia na nasiha hivi na hivi na hivi, wanagombana na mume wake, wanagombana na watoto wake, mimi ndo nilomsaidia, mimi ndo la. Haya yote yanatuharibia ile amali nzuri tuliyoifanya, inakuwa habaan manthura, inaruka, kwa sababu inakuwa ni riaa kwako, inageuka si musaada lillahi ta'ala, lakini inageuka show off. Unataka kuonekana kuwa wewe wafanya, uonekane wewe hodari, uonekane wewe masha Allah, lakini kumbe mambo yote yanaharibika. Kwa hivyo amali yoyote kuifanya ni rahisi akitujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuifanya ni rahisi, lakini kuhifadhi, angalia tunapofunga sunna, ikiwa sio Ramadhani, wengi hawapendi kusema kama wanafunga sunna Jumatatu na Alhamis, ayyam albayd, wanafunga lillahi taala. Kwa hivyo haina haja ya kujua, labda atakayejua mtu ni mume wake, maanake ni sunna, lazima umuombe ruhusa.
Lakini mara nyingine hata watoto hawajui kama mama amefunga au baba amefunga. Kwa hivyo nafsi shay, tusifanye kheri zetu alafu tukazitangaza ni mimi, ni mimi, ni mimi. Ile ni mimi inageuka inakuwa ria, inakuwa show off, inakuwa unatafuta sifa, asifiwe fulani, mashallah. Ukimwita tu atakusaidia, ukimwendea tu kumwomba atakupa. Lakini la, yako mambo ya kheri tunayatangaza. Kuna jengwa msikiti na kila mmoja anatia chake, tunatangaza. Kunafanywa kisima na kila mmoja apate thawabu yake, tunatangaza. Lakini hichi kisima sio changu mimi personally. Ni kisima kinajengwa kwenye mtaa, watu wanahitajia maji, tunatangazia, jamani, mahala fulani hakuna maji, kuna dhiki ya maji, wacha tuwafanyie watu kisima. Mwenye riali 1, 5, 10, 20, 100 anatoa na kila mtu anapata thawabu yake. Kuna msikiti unajengwa, kuna mayatima wanalelewa mahala fulani. Hapa inakuwa we hata kama unao uwezo wa kufanya lile jambo, lakini unawatakia wenzako kheri, basi unatangaza hai imekubaliwa, haya yamekubaliwa katika dini. Lakini mambo mimi ninayofanya mwenyewe la. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tutoe sadaka zetu, personal sadaka zetu kwa mkono wa kulia, wa kushoto usipate habari. Inamaanisha nini hapa? Mkono wa kushoto na wa kulia, mara nyingine unashika kitu kulia, kushoto kukishika hakijui. Lakini la, maana yake hapa ni kuwa aliyoko karibu yako usimwambie kuwa mimi nimefanya, wala asijue. Hizi ndio sadaka za siri na unalipwa mwenyewe na jaza yake ni kubwa sana. Hata kumpa mtu nasiha moja nzuri, wamegombana, wewe ukaenda kuwapatanisha, alafu useme ni mimi ndio niliwapatanisha, mimi ndio niliwaendea, mimi ndio niliwaambia, usiseme. Kwa hivyo ikiwa tunazo hizi tabia zinatuharibia amali zetu, sala zetu, saumu zetu, kheri zetu zile, unakwenda kesho yaumul qiyama hakuna lolote. Ni kama mfano wa dhikr. Dhikr ni ibada kubwa sana. Hii subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ni tasbih, tahlil kubwa sana, ni dhikr kubwa. Unapandiwa mti fil janna. Mwanamke mmoja akasema, basi mimi nazisema mara 100 mara 1000 kila siku, au any adhkari zozote zina sana daraja kubwa. Tukamwambia, lakini mamangu, kusema sana sio kuwa we utapata sana. Unasema sana adhkar, unafikiria kuwa kuna miti mingi na kungoja kesho aljanna. Ukifika hakuna mti hata mmoja. Unauliza, iko wapi miti yangu? Mimi nilifanya tasbihi fulani niliambiwa. Mwenyezi Mungu anakuambia kweli ulifanya nyingi sana, lakini kisha ukamsema yule, ukamsengenya yule, ukamsimanga yule, ukampiga yule, ukamfanyia yule ubaya, na mengi mabaya tukayafanya. Maana tuna mashoka, tuna mapanga, tuna viwembe, tuna mabastola ya kuharibu zile amali zetu. Kwa hivyo na amali yoyote ambayo utaifanya lillahi taala, nia yako nataka kuifanya wewe, ukiitangaza ukaisema kwa watu, basi unakuwa umeiharibu, huendi kukuta jazaa yoyote. Utafanya lakini hamna jazaa kesho akhira. Kwa hivyo lazima tuchunge sana, ndugu wapenzi. Kufanya amali nzuri ni rahisi, na sheitani hataki kutuona sisi tunafanya kheri. Anakuacha ufanye, lakini kisha anakujia anakuharibia. Kwa hivyo tuchunge nini tunatangaza, nini tunasema. Amali zetu tuzifungie ndani ya masanduku tuweze kusafiri nazo tukiondoka, zende zikatufae kule. Amali zetu tuzitangulize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, azipokee, atuwekee. Ni akiba yetu ya kesho. Mimi na wewe labda hatuna pesa za kujaza benki, za kuweka akiba. Hii pesa tuweka akiba, hii pesa tuweka akiba. Mimi na wewe tuna pesa ya kula leo, kesho Mwenyezi Mungu yuko, riziki yake ataiteremsha. Lakini tuna nguvu, tuna uwezo, tukikaa karibu ya Allah na kumuomba, ya kufanya khairati nyingi, khairati nyingi. Lakini kuzihifadhi Benki yake ni kuwa wewe usizitangaze, usiseme kuwa mimi nimefanya. Hata watu wakiuliza fulani siku hizi tunamuona mashallah maisha yake mazuri, na wewe ndio unayemsaidia, basi wewe nyamaza kimya, maana ukisema khalas, awala umemfedhehesha yule mtu, umemtolea masiri yake. Thanian, wewe umeharibu amali zako. Angalia Saidna Abubakar radhiallahu anhu, alikuwa yeye alipokuwa Amir al-Mu'minin, alikuwa anakwenda nyumba moja ya bibi mtu mzima, akitoka salat al-fajr. Yule bibi alikuwa maskini, hana mtu, yuko peke yake ndani ya nyumba. Maanake ni mtu mzima, mtu mzima, hana nguvu hata kusafisha nyumba yake wala kupika chakula, na hakuna mtu anampitia. Saidna Abubakar radhiallahu anhu akapata habari zake, akawa anamwendea yule bibi, anamsafishia nyumba, anampikia chakula, hamsemeshi, hasemi naye kabisa, wala hamwambii mimi nani. Anaambia, ya umami, nimekuja kukusaidia kazi zako. Anampikia na chakula, anaondoka na kwenda zake. Ikapita fatra kubwa, kumbe vile Saidna Umar radhiallahu anhu anamuona vile akimaliza kuswali anatoka anakwenda, lakini hajua anakwenda wapi, anajua ana makazi yake. Na Saidna Abubakar anasifika sana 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 kwa kufanya khairat. Siku moja alipokuwa anakwenda, akamfata nyuma nyuma, yeye hana habari, akamkuta anaingia nyumba fulani, akamgoja mpaka akatoka, akamwendea yule bibi, akamwamkia, akamwambia, ya umma, huyu mwanamume alioingia hapa unamjua ni nani? Akamwambia, mimi simjui. Humjui jina lake? La. Humjui ni nani? La. Hali ni mtoto wako? Hali ni jamaa yako? Akamwambia la. Anakuja kunisaidia, mimi sina mtu. Mimi nimekuwa mtu mzima sana, siwezi hata kuzunguka hapa ndani ya nyumba yangu, siwezi kujisafishia nyumba, siwezi kujipikia chakula. Yeye anakuja na vitu vyake, ananipikia chakula, ananisafishia nyumba, ananiachia, anakwenda. Kila siku yanakuja. Humjui, hajakusemesha, hajakwambia kitu, hajakwambia jina lake. Ambia la. Basi Saidna Umar akaondoka akaenda zake. Akasema subhanallah, ona vipi Amir al-Mu'minin anafanya haya mambo, akawa na yeye ataka afanye vile. Kwa hivyo hakutangaza Saidna Abubakar akaambia nendeni nyumba fulani mkamfanyie mtu fulani, akaona ni yeye anataka afanye ile kazi. Na huyu huyu Saidna Umar radhiallahu anhu alipokuwa yeye sasa Amir al-Mu'minin, alikuwa na tabia ya kuzunguka kutaka kujua mashakil na shida za watu. Siku ya siku akamchukua mtu wake mmoja, akaambia twende leo nje ya mji kidogo hivi, tuangalie kule, labda kuna watu wanahitaji msaada. Wakaenda wakatembea, wakakuta mahala kuna moshi unatoka, wakajua kuna mahala watu wanaishi. Kufika akamkuta bibi mmoja mwenyewe amekaa, amewasha kuni zake, amebandika sufuria juu ya moto, ameifinika, amekaa karibu yake. Na watoto wake kule wanalia, wanagaragara kwenye mchanga, wanalia, mama tuna njaa, mama tuna njaa. Saidna Umar hakujijulisha yeye ni nani wala nini, akamwamkua tu yule bibi, akamwambia, uko unapika nini? Hao watoto wako kwa nini wanalia, hujamaliza kupika ukawapa chakula? Akaambia, nipike nini? Sina cha kupika mimi. Nimebandika ili sufuria, nikatia maji, nikatia mawe ndani, na wadanganya watoto wangu kuwa chakula hakijaiva, alau wanyamaze. Akamwambia, yuko wapi mume wako? Akaambia, mume wangu alichukuliwa fi jihadi akafariki huko, lakini hakuna anayetuuliza. Huyu Amir al-Mu'minin huyu Umar amekaa kwake, anakula, anashiba na watu wake, na si hapa tunakufa njaa na watoto wetu wanalia, tufanye nini? Saidna Umar akahisi lo, kama mkuki amepigwa nao kwenye kifua chake. Hakumwambia kitu yule mama, akaondoka na yule mtu wake, mfanyikazi wake, wakaenda zao mpaka mjini, wakarudi, wakanunua walivyonunua vyakula, vikatiwa kwenye gunia moja. Saidna Umar akalibandika lile gunia juu ya mgongo wake, analibeba. Yule mfanyikazi wake akamwambia Amir al-Mu'minin, acha mimi nibebe. Akamwambia la, yule bibi ananishtaki mimi kwa Mwenyezi Mungu, na mimi nilikuwa sina habari hii. Kwa hivyo mimi nataka nende nimfurahishe na mpaka nione watoto wamefurahi.
Siwezi mimi mashtaka yangu yafike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho. Kwa hivyo mimi ndo nitabeba huu mzigo. Akafika pale akateremsha mzigo, akampa yule bibi, akamwambia haya, huu unga, huu mchele, mafuta, maziwa, nini, vitu vyote alivyonunua. Akaambia wapikie watoto. Akamsaidia kukusanya kuni nyingine, akamletea, akamwambia washa moto vizuri, pika chakula wape watoto wale. Akaambia inshallah. Saidna Umar hakuondoka, akakaa pale pale. Akaambia nzeni nitawapikia mimi. Hakumuuliza yule nani wewe nini, wala yeye hakumwambia. Akaambia mimi nasubiri hapa, nimekuja nimewakuta watoto wanalia, nataka wale wa chakula wacheke wafurahi, ndio niwaone, ndio mimi roho yangu itaburudika, nitaondoka. Yule bibi akapika na yeye akamsaidia na mfanyikazi wake akamsaidia, chakula kikaiva, wakapakua, wakakaa nakula na watoto, vitoto vimeshiba sasa, vinafurahi, vinacheza. Saidna Umar akamwambia, sasa nitakwenda zangu, nishaona kuwa watoto wamefurahi. Lakini hakumwambia kuwa mimi ni Amir al-Mu'minin, nimekusaidia, kwa sababu aliogopa kuwa labda yule bibi atakuja mtu apite pale amwambie mbona leo nakuona una chakula, amwambie fulani kaniletea. Na ambapo yeye huyo alikuwa ni mtu anawatizama watu, ilikuwa si kama ni riaa anafanya, anajulikana kuwa anawasaidia watu, lakini pia hakutaka yule bibi aje aseme kitu. Kwa hivyo mimi na wewe leo vipi tunafanya amali zetu halafu tunazitangaza, tunajisifu, tunawasimanga watu, au unamsaidia mtu wakati wa furaha, lakini ukikerana naye unamtolea yote, wewe huna fadhila, wewe huna kheri, ingekuwa si mimi leo ungekuwa wapi, labda ungekuwa umekufa, labda ungekuwa hivi. Midomo yetu tuichunge sana nini tunasema. Tusijisifu, tusitafute sifa. Sifa inakuja fil Islamu wenyewe. Kwa haya machache nimependa tukumbushane, na si tu fi Ramadhan, lakini hata siku zozote zile, amali unayoweza kuifanya ukaihifadhi ni bora. Fanya amali ndogo ndogo unazoweza, lakini zihifadhi, kuliko kufanya mambo mengi alafu ukapita ukijisifu, ukapita ukisimanga watu, inakuwa tumeharibu. Walhamdulillahi rabbil alamin.